In this case, the hands were laid on them.
Katika kisa hiki
So in other words, it's saying you can receive the Holy Spirit if hands are laid on you.
mikono iliwekwa juu yao. Kwa hivyo kwa maneno mengine anasema
We will explain all that.
unaweza mpokea Roho Mtakatifu kama umewekewa mikono. Tutaeleza hiyo pia.
But there's also another experience where hands were not laid.
Lakini hiyo pia ni njia nyingine ambapo kuna nyingine ambapo mikono haikuwekwa.
So we will explain that. I will explain that very well.
Kwa hivyo nitaeleza hiyo vizuri kabisa.
There's another experience where they were just preaching, and then as he was preaching, the Holy Ghost came upon them. There's another experience at Pentecost where it came to the tongues of fire, they were filled, there was no laying of hands.
Kuna wakati tu ambapo
But it's saying here that you can also receive the Holy Spirit by laying of hands. And that tells you that laying of hands is very important.
Kwa hivyo kuna sehemu nyingine ambapo alikuwa watu wanahubiri Roho Mtakatifu akawashukia, wakati mwingine wakashukiwa na ndimi za moto.
Laying of hands brings something called impartation.
Lakini kuna pia kupokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono inaleta kitu ambacho kinaitwa kupatiliza.
There's impartation in laying of hands.
Kuna kupatilizwa katika kuwekewa mikono.
So that again is a different topic of its own.
Kwa hivyo hiyo tena ni mada nyingine tofauti.
So as a born-again Christian, you must know there's something called laying of hands. There's also laying of hands to receive healing.
Kwa hivyo kama Mkristo ambaye ameokoka lazima ujue kwamba kuna kitu kinaitwa kuweka mikono.
Laying of hands. I know we are in a ministry.
Kuna kuwekewa mikono kupokea uponyaji. Najua tuko katika huduma.
We are in a ministry where the anointing is very high.
Tuko katika huduma ambapo upako umeenda juu juu kabisa.
Very high. So the two mega prophets don't lay hands.
Kwa hivyo manabii wa Mungu hawawekelei watu mikono.
They just speak the word.
Wananena tu neno.
The anointing of the Lord Jesus.
Upako wa Bwana Yesu Kristo.
But there's something called laying out of what? Of hands.
Lakini kuna kitu kinaitwa kuwekelea mikono.
Matthew 16, verse 15, 16.
Mathayo 16 mstari wa 15 na 16.
They shall lay their hands on the what? On the sick, and the sick shall do what? Shall recover. So there is something called laying on of hands.
Wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa kuweka mikono.
Now, I don't want to discuss that.
Sasa
Let's just leave it alone there. Let's just leave it there.
wacha tuachane na hiyo tu hapo, tuachie tu hapo.
Yes, because we'll get time and then see why. Why lay hands? What's the purpose?
Tutapata wakati alafu tutaeleza mbona kuweka mikono, kusudi nini?
Why did God decide that hands be laid? So that is a different thing.
Kwa nini Mungu aliamua kwamba mikono iwekelewe?
Leave that alone for now because of what we are dealing with.
Hiyo ni tofauti, tuachane nayo kwa sababu ya ile yenye tunazungumzia.
But we'll come back to it.
Lakini tutairudia kusudi.
The purpose. Why do I want to talk about laying hands and people can say, why? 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 At the end of the day, the overseers will be alive and lay hands. Our pastor. Kama mkali, hamtaki. One time I'll lay hands. But I have to train you first because when I lay hands on you, then the impartation will happen. But some people, when impartation happen, wanarudia hiyo jambo. Wanasema hata sasa siko na nguvu. Because once you lay hands, the impartation comes. But we'll talk about that later. So those are the things I want to talk about more. Let's just so there is the laying of the hands were laid. And then they receive the what? The Holy Spirit. The people online will kill me. Wanasema, anasema nini hiyo mzuri? Na atumii microphone.
Kwa hivyo kuna kuwekewa mikono, waliwekewa mikono na wakampokea Roho Mtakatifu.
And so, that will be a discussion later.
Kwa hivyo
I'll explain very well why the laying on of hands.
hiyo nitaeleza baadaye, nitaeleza vizuri kabisa kwa nini kuwekea mikono, mbona kuwekea mikono, kwa nini?
Why lay hands? Why? Why is laying of hands, why was it put in the scriptures, Mama Emily? Why was it put in scriptures? Laying on of hands.
Kwa nini?
Why laying on of hands the sick are healed? Why laying on of hands they receive the Holy Ghost? What is the meaning?
Kwa nini kuwekelea mikono iliwekwa katika maandiko?
Why laying on of hands when they are sent to go and preach?
Kwa nini kuwekelea mikono? Kwa nini kuwekelea mikono alafu watu wanapona? Kwa nini kuwekelea mikono watu wanapokea Roho Mtakatifu?
So that's a topic
Mbona wanawekelea mikono wakati wanatumwa kwenda kuhubiri?
for another day. Verse 7.
Tutahubiri siku nyingine hiyo. Mstari wa 7.
And all the men were about 12. So you see the number that were there, that hands were laid on, received the Holy Spirit, were how many? 12.
Kwa hivyo unaona pale kwamba ile idadi ambayo ilikuwa pale walibatizwa na wakapokea Roho Mtakatifu baada ya kuwekewa mikono walikuwa 12.
But now, look at 10, and then I go back and now speak my things.
Sasa angalia mstari wa 10 alafu nirudi niongee mambo yangu.
10.
Mstari wa 10, mstari wa 10 nasema,
10 says, then Paul began to do what? Can you read it there?
mstari wa 10 nasema jambo hili likaendelea kwa muda wa miaka 2 kiasi kwamba
Which jambo? He has already said the jambo. The jambo is that Paul began now to preach. Together with these people, they are 12, they have received the Holy Ghost. So Paul began now to send them into the field, go with them to lunch hours and take them to the crusades in the evening to begin to show them how evangelism is done. Go with them to the buses in the morning and tell them this is how God wants it to be done. This is the purpose of the infilling of the Holy Spirit. Now read it.
Sasa tutasoma mstari wa 10. Biblia inasema jambo hili likaendelea kwa muda.
Not kumi. Well, it was kumi. It was kumi. Can we look at the 8, 9, 8?
Mstari wa 8 au 9.
Don't read. 8. You see 8? 9? You see 9? Yes. So then now, go to 10.
Mstari wa 10 sasa Biblia inasema jambo hili likaendelea kwa muda wa miaka 2 kiasi kwamba Wayahudi na Wayunani wote walioishi huko Asia wakawa wamesikia neno la Bwana.
Jambo gani?
Jambo hilo ya kwamba walipobatizwa walimpokea Roho Mtakatifu na wakaanza kuonyeshwa jinsi ya kufanya kazi ya Bwana.
Gani? And also inasema Paul alikuwa anafanya nini hapo?
Na pia inasema ya kwamba Paulo alikuwa anaingia katika masinagogi na kunena humo kwa ujasiri.
Yes. So this is what now continued for 2 years.
Kwa hivyo hii sasa ndio iliendelea kwa miaka 2.
And then the result that all they which dwelt in Asia heard the word of the Lord Jesus, both Jews and Greeks.
Alafu matokeo ya kwamba wote walioishi katika Asia wakawa wamesikia neno la Bwana, Wayahudi na Wayunani wote.
Now, we know right now Asia is a continent that you know.
Sasa tunajua sasa kwamba Asia ni bara hilo mnajua.
But you also know that the Asians of the Bible were bigger than our Asians now.
Lakini pia mnajua kwamba Waasia wa siku za Biblia walikuwa na falme kubwa kubwa kuliko zetu za sasa hivi.
They were bigger. They were bigger kingdoms. So you can imagine 12 people filled with the Holy Spirit with their leader called Paul.
Kwa hivyo unaweza wazia watu 12 wamejazwa na Roho Mtakatifu wakiwa na kiongozi wao jina lake Paulo.
Only 2 years, the gospel had reached everywhere.
Miaka 2 peke yake Injili ilikuwa imefika kila mahali.
Ni vizuri kujazwa na Roho.
It is good to be filled with the Holy Spirit.
For almost 15 years, these same people were living here.
Kwa yapata miaka 15
Nothing. No, they didn't even know that the gospel is here. But when the Holy Spirit came, 2 years, if that same power came on Kenya, Jesus should come after 1 month.
hawa watu hao ambao walikuwa wanaishi mahali hapa,
After 1 month, everybody atakuwa amesikia nini? Injili.
walikuwa wanaishi mahali hapa yapata miaka 15, lakini baada ya miaka 2 tu baada ya kumpokea Roho Mtakatifu Injili ilikuwa imeenea kila mahali.
But there is also another issue there that is good for you also to know.
Lakini pia kuna swala lingine pale ambalo ni mzuri pia ujue
That the purpose of the Holy Spirit primarily, I know there are other purposes, but primarily is for evangelism. That evangelism is in the heart of God. That if you want God to honor you, go for evangelism.
ya kwamba kusudi muhimu kabisa la kumpokea Roho Mtakatifu ni kufanya uinjilisti.
That's what you see there. Jeremiah, nafundishanga hawa watu sana.
Iko ndani ya moyo wa Mungu kabisa kwamba ukitaka Mungu akuheshimu uende ufanye uinjilisti.
Nawafundishanga sana. Sana. Nawafundishanga sana. Lakini hawasikii Walter William. Hawasikiangi. Nafundisha hivi alafu kesho tuko lunch hour. Utapata niko na watu wawili. The rest wanasema ati I'm watching. Nako hapa Eldoret. Ati ana watch kwa nini? Watu wa kuchapwa tu viboko, si ndio? Wewe unasema uchapwe? Kwa siku hizi watu wachapi bwana. Si usikie tu kwani hata wewe unasema uchapwe? Huyu jamaa namna gani? Si usikie tu, kwani unataka kusema no, huwezi chapa. Sisi hatufanyi hiyo vituko ya kuchapa watu makofi na nini. But listen.
Lakini sikiliza, miaka 2.
So 2 years. So what I wanted us to see there, and then now I go back to verse 1 as we wait for our fathers to come,
Kwa hivyo kile nilitaka tuone pale ndio turudi kwa mstari wa kwanza tunapongoja baba zetu waje hewani,
is that the purpose, the primary purpose for receiving the Holy Spirit
ni ya kwamba kusudi la msingi la kumpokea Roho Mtakatifu ni ili ufanye uinjilisti.
is evangelism. Let me say it better.
Wacha niseme vizuri.
If you want the Holy Spirit to manifest in your life, the power of the Holy Spirit to manifest in your life, make sure you are out for evangelism.
Ukitaka Roho Mtakatifu ajidhihirishe katika maisha yako, nguvu za Roho Mtakatifu zidhihirike katika maisha yako, hakikisha kwamba unakwenda nje kufanya uinjilisti.
Let me say it again.
Hata niseme tena,
The Holy Ghost is not given to armchair Christians.
Roho Mtakatifu wa Mungu hapeani kwa Wakristo ambao wanaketi tu.
It is given to people who want to go and go and go for the Lord. Go for Jesus. Go for the Lord.
Anapeanwa kwa watu ambao wanataka kwenda nje kwa ajili ya Bwana, kwenda nje kwa ajili ya Bwana,
It's not for giving birth to children.
sio kwa ajili ya kuzaa watoto.
That one you can even do without the Holy Ghost.
Hiyo unaweza fanya hata bila Roho Mtakatifu.
Ama namna gani? Si ni kweli? Yeah, you don't have to be filled with the Holy Ghost to give birth. No.
Sio lazima ujazwe Roho Mtakatifu ndio uzae mtoto, hapana.
It is for going out.
Kazi yake ni ili uende nje, ni kwa ajili ya uinjilisti.
It is for evangelism. That is at least if you want to flow with the Holy Spirit.
Hiyo ni angalau kama unataka utiririke na Roho Mtakatifu, lazima uende nje.
You have to go out. So for those of you who don't put evangelism number one in your life, You are very far. I don't see you succeeding.
Kwa hivyo kwa wale wenu ambao hamweki Roho uinjilisti katika mstari wa kwanza katika maisha yako, sioni kama utafaulu.
Can you give us the radio up? So the first test run has already been done. So we, kama muda itakuwa sawa, kama hakuna pia sawa, tunapenda Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi, that was powerful. And then I'll come back. Hiyo ndio makofi mnapiga hiyo. That is the only makofi that is there in the power from the generator. I think the electric issues of Kenya Power is still being sorted out.
Ninajua kwamba tunatumia generator, najua kwamba kuna zile shida za Kenya Power bado zinashughulikiwa.
But if they come back, we will be glad to use them.
Lakini ikiwa watarudi tutafurahia kutumia.
But for now, that's why you will see sometimes our screens go down.
Lakini kwa sasa ndio sababu tunaona sehemu zingine za runinga inakaa ni kama imezima.
But we appreciate the team for trying. So now, Acts 19, that's where we are.
Lakini tunawashukuru sana timu yetu, asanteni. Sasa kitabu cha Matendo 19 ndo mahali tuko.
And before our fathers came on air and blessed us that tremendously,
Na kabla baba zetu waje hewani na kutubariki kwa njia kuu namna hiyo,
I was just looking at line by line, line by line, like a preview
nilikuwa ninaangalia mstari baada mstari, mstari baada mstari kama utangulizi tu,
to show you what is contained in the scripture.
ili kukuonyesha kile ambacho kiko ndani ya hilo andiko.
And we have gone all the way up to verse 10.
Na tumeenda moja kwa moja hadi mstari wa 10.
So now, let us look at it again.
Sasa acha tuiangalie tena.
The book of Acts 19, 1.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza.
It says that it came to pass that while Apollos was at Corinth, Paul, having passed through the upper coast, came to Ephesus, and finding certain disciples,
Inasema wakati Apolo akiwa huko Korintho, Paulo alisafiri sehemu za bara akafika Efeso. Huko akawakuta wanafunzi kadhaa akawauliza.
he said unto them, I think we are back to power. Okay. There, una change? Asante, tunashukuru. Tunashukuru sana. So now, he said to them, have you received the Holy Ghost since you believed?
Sasa
And they said unto him, we have not so much as heard whether there be any Holy Ghost.
mstari wa pili akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, hapana, hata hatukusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu.
So like we said during the introduction,
Kwa hivyo vile tulisema wakati wa utangulizi, kulikuwa na kipindi
there was a period between the coming of the Lord Jesus.
kati ya kuja kwa Bwana Yesu Kristo.
First of all, the introduction by John the Baptist.
Kwanza kabisa utangulizi na Yohana Mbatizaji, kuna kipindi hapo ambapo Yohana anakuja, na tuliongelea kidogo wakati uliopita,
There's a period in there where John comes, and we discussed it a bit last time. And I want the Lord to help me so I don't take more time than necessary.
na ninaomba Bwana anisaidie kwamba nisichukue muda mwingi kuliko vile nitakana, maana nimebaki na dakika 30 tu hivi.
Because I've only 30 or so minutes. We said last time that John the Baptist and the Messiah
Tulisema siku ile ingine kwamba Yohane Mbatizaji na Masihi
were born close to each other,
walizaliwa karibu karibu,
with the elder being John the Baptist.
akiwa Yohana ndiye mkubwa.
Actually, to be exact,
Hata hivyo nikisema tu kamili,
it is a difference of 6 months.
tofauti ni miezi 6.
John is born, then 6 months later, the Messiah is born.
Yohana anazaliwa, halafu miezi 6 baadaye Masihi anazaliwa.
So that's the difference in age.
Kwa hivyo hiyo ndio tofauti ya umri.
So John the Baptist comes.
Basi Yohana Mbatizaji anakuja.
So you can be sure that by the time John the Baptist goes to the wilderness,
Kwa hivyo unaweza kuwa na hakika kwamba fikia wakati Yohana Mbatizaji anakwenda nyikani, Masihi
the Messiah is already a grown-up boy and probably doing what?
tayari ni kijana, amekuwa mkubwa na tayari
Planing the timber, preparing on how he would be able to plane the timbers of the men, hearts of men.
anapiga randa bao, akijiandaa kuhusu jinsi atakavyoweza kuipiga randa mioyo ya wanadamu, ili kwamba
So that when John goes to the wilderness and begin to say, repent, the kingdom of God is at hand.
wakati Yohana anakwenda nyikani na kuanza kusema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia, hiyo inapotendeka
When that happens, you can be sure the Messiah is not far, he's somewhere.
unaweza kuwa na hakika Masihi hayuko mbali, yuko tu mahali.
John begins the exercise of baptism for some time.
Yohana anaanza shughuli ya kubatiza kwa muda, kwa muda, halafu
For some time. And then it continues, because it was not a few days, it was quite some time. People came from the towns and went to the wilderness to his baptism.
anaendelea kwa muda. Ni kwa sababu watu walikuja na ilikuwa muda mrefu, maana watu walitoka mbali mbali na wakaenda kwake kwenye nyika, na hawakuwa na mtandao
And they did not have internet. And they had no radio.
na hawakuwa na redio.
So it must have taken time for people to realize that, hey, there is a gospel going on in the wilderness.
Kwa hivyo lazima ilikuwa inachukua muda ndio watu watambue
It was mouth by mouth.
kwamba kuna injili ambayo inaendelea kule nyikani.
So that must have taken some time.
Ilikuwa ni kinywa kwa kinywa. Kwa hivyo hiyo lazima ilichukua muda kiasi.
And then John has disciples now.
Halafu Yohane ana wanafunzi sasa.
That must have also taken time to make disciples.
Hiyo lazima pia ilichukua muda ili atengeneze wanafunzi.
And then the Messiah appears.
Alafu Masihi anatokea.
Now, the Bible is silent on the exact age of John when he went to the wilderness.
Sasa Biblia iko kimya kabisa kuhusu umri kamili wa Yohane alipokwenda nyikani.
But my unreliable estimate may put it to probably, it must have been about 25 or thereabout.
Lakini makadirio yangu ambayo huenda siyategemei sana, inaweza kuwa alikuwa miaka 25 ama mahali hapo.
So give John's introduction something like maybe 3 years.
Kwa hivyo patia utangulizi wa Yohana kitu kama miaka 3 hivi.
And then the Messiah appears.
Alafu Masihi anatokea.
Again, these are our estimates.
Tena hizi ni makadirio tu.
And then the Messiah comes, and then he is baptized by John.
Alafu Masihi anakuja. Kisha anabatizwa na Yohana.
And then after that baptism, the Holy Spirit came on him.
Alafu unajua kwamba baada ya huo batizo Roho Mtakatifu alimshukia.
And then the Messiah begins the work.
Alafu Masihi anaanza kazi.
We know immediately after that baptism, there is another 40 days somewhere, right?
Tunajua punde tu baada ya huo batizo kuna siku zingine 44 hapo
In the wilderness, and then he comes back in the power of the Holy Spirit, begins now the work.
kule nyikani. Alafu sasa anarudi akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, anaanza kazi.
So now,
Sasa
that must be some time.
hiyo lazima ni muda.
Then now, the Messiah begins his work.
Alafu sasa Masihi anaanza kazi yake.
And then we know in between there,
Alafu tunajua kwamba hapo katikati Yohana anakamatwa na kuwekwa gerezani.
John is arrested and put in prison. And then the Messiah now goes to another region
Alafu Masihi sasa anaenda sehemu nyingine baada ya Yohane kukamatwa, na
after John's arrest. And then he continues. We know that the Messiah did his work for about 3.5 years.
anaendelea. Tunajua kwamba Masihi alifanya kazi yake yapata miaka 3.5, ambayo pia inamaanisha kwamba kama wewe ni mwanafunzi mzuri
Which also means that if you are a good student, you should be taught for only 3 years or 3.5, and you should be on your feet.
unafaa ufundishwe kwa miaka 3 tu ama miaka 3.5, alafu unakuwa umeweza kujisimamia.
After 3.5 years, you should be a Christian who can even go to Saudi Arabia and not backslide.
Baada ya miaka 3, baada ya miaka 3.5 ya mafundisho,
After 3.5 years of teaching. Unless you are wasting your time in church.
unafaa uwe Mkristo.
You are in for something else.
Kama baada ya miaka 3.5 unafaa uwe Mkristo ambaye unaweza hata kwenda Saudi Arabia na usimame tu.
So he does it for 3.5 years.
Kwa hivyo ana miaka 3.5.
And then after the 3.5 years, he goes to the cross.
Alafu baada ya hiyo miaka 3.5 anaenda msalabani.
And then after that,
Alafu baada ya hiyo
he rises from the dead.
anafufuka toka kwa wafu.
Then
Kisha
40 days, he goes up.
siku 40 anapaa juu.
And then 50 days, the Holy Spirit comes.
Alafu siku 50 Roho Mtakatifu anashuka.
And then the preaching of the gospel begins.
Alafu mahubiri ya Injili inaanza.
Peter begins it, and then
Petro anaanza. Alafu
the other apostles, the preaching begins.
wale mitume wengine mahubiri yanaanza.
The number begins to grow.
Alafu mambo yanaanza kukua.
You can be sure that was not 1 year.
Unaweza kuwa na hakika haikuwa mwaka moja, lazima ilichukua muda pia.
That must have also taken time for the number to be a multitude.
Ndio hiyo idadi ikuwe ni umati kubwa.
Then persecution begins.
Alafu mateso yanaanza.
James is put to the sword.
Yakobo anachinjwa na upanga.
Then more persecution, Peter is put in prison.
Alafu mateso mengi zaidi, Petro anawekwa gerezani.
And then Paul takes over the work of persecuting.
Alafu Paulo anachukua sasa hiyo kazi ya kuwatesa Wakristo.
And then Stephen is killed.
Alafu Stefano anauawa.
And then Paul receives the Lord.
Alafu Paulo anampokea Bwana.
And then goes to the desert for how many years?
Alafu anakwenda nyikani kwa miaka 3.
For 3 years.
Miaka 3.
So you can see there is some time between John's appearance and Paul's appearance.
Kwa hivyo unaona kwamba kuna muda kati ya kutokea kwa Yohana na kutokea kwa Paulo.
So there is that 3 years. Paul comes back.
Kwa hivyo Paulo anarudi, bado hajakubalika na kanisa,
He's not accepted by church, but Barnabas convinces the church is now changed.
lakini Barnaba anashawishi kanisa kwamba sasa amebadilika.
Then now they are in the church at Antioch.
Alafu sasa wako kanisani Antiokia, wanafanya ushirika zaidi ya miaka 2.
They fellowship for over 2 years. This Holy Spirit says, separate Paul and Barnabas for me, for the work I've sent them to.
Roho Mtakatifu anasema nitengee Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi ambayo nimewatuma.
Then Paul goes out with that after the church has laid hands on them and fasted.
Alafu Paulo anaenda pamoja na Yesu sasa baada ya kanisa kuwekea mikono na kufunga saumu, anaanza kuzunguka huku na huku.
He begins to move around. And it is now, after he has moved into places, he has moved in Israel, and then now he's outside Israel, into the Gentile land, he is at Ephesus.
Na sasa ni baada ya kuzunguka katika Israeli, ametoka nje ya Israeli, sasa yuko katika mataifa, alafu sasa yuko Efeso.
So that's the period between John's Baptism and Paul's meeting with them at Ephesus,
Kwa hivyo hicho ndo kipindi kati ya ubatizo wa Yohana na wakati Paulo anakutana na wao Efeso,
which in my, again, unreliable estimate, I would put, we can later on sit down and get the exact estimate, but my unreliable one now puts it to about 15 years.
ambayo katika makadirio yangu tu ya juu juu tunaweza iweka miaka 15 hivi.
Miaka 15 msee mwingine aliokoka na hakubadilisha na hajapokea roho.
15 years. Somebody was born again and they never changed their stance and they have not received the Holy Spirit.
Hata hatusemi aliokoka, actually hatusemi aliokoka, waliamini tu wakatubu na wako backslide.
And we are not even saying they were born again. They only believed and they repented. And they never fell back to sin.
Could it be that we are a generation that is not serious?
Je, inaweza kuwa kwamba sisi ni kizazi ambacho hakijamaanisha?
Our problem is lack of seriousness.
Shida yetu ni kwamba hatujamaanisha.
And added to the fact
Na kiongeza na swala kwamba hawakuwa na kanisa, hawakuwa na mchungaji, walikuwa wanakusanyika tu pamoja.
that they had no church, they had no pastor, they were just congregating together. There was no formal setting of a church.
Hakukuwa na muundo rasmi wa kanisa.
They were just disciples sharing the things they were taught at the baptism of John.
Walikuwa wanafunzi tu wanashiriki mambo ambayo walifundishwa wakati wa ubatizo wa Yohana.
And within that period, the Messiah has come, as John promised them, died, went to the cross, died, and then gone to heaven, and then raised disciples, preaching has begun, some have even died.
Na katika kipindi hicho Masihi amekuja kama vile Yohana aliwaahidi wakati ule, amekufa, ameenda msalabani, amefufuka akaenda mbinguni, halafu akafunua wanafunzi, mahubiri yameanza, wengine hata wamekufa.
And Paul, who was persecuting people, is now a preacher.
Na Paulo ambaye alikuwa anatesa watu sasa amekuwa mhubiri.
He still finds to come these people born again.
Bado
Could it be that your problem umaanishangi?
anakuja anapata watu hawajaokoka.
Hiyo ndio inakuanga shida yako.
Je, could it be that your problem, you are never serious, that you are never serious?
Huwa umaanishi. Yes. Listen to me.
Sikilize.
In each and every one of us, there's something called willpower.
Katika kila mmoja wetu kuna kitu ambacho kinaitwa uwezo wa kuamua.
It is a gift that is given to everyone.
Ni kipawa ambacho kinapeanwa kwa kila mmoja.
And can I tell you why we go to school much?
Na nikwambie ni kwa nini watu tunaenda shule sana.
Huh? We go to school to develop something called will power.
Tunaenda shule ili tukuze kitu ambacho kinaitwa nguvu ya kuamua.
That's the only reason you read many books.
Hiyo ndio sababu tu tunasoma vitabu vingi,
Many, many books, many learning, much information into you makes you to have a strong what? Willpower. That's why sometimes we say it is good to go to school.
vitabu vingi, masomo mengi kabisa, kusudi yake tu ni kukufanya uwe na nguvu ya kuamua. Ndio maana wakati mwingine tunasema ni vizuri uende shule.
Because when you go to school, you develop a strong willpower. When you decide something, it is that way. That's why it is easy to play around with the head, the mind, or the head. Let me use the word, the head, with the head of people who are just, common people. They are just there. You can give them 10 shillings and they buy chang'aa and they go beat somebody. But you cannot do that to somebody who has gone to school.
Ni rahisi sana kucheza na akili ya mtu ambaye hajasoma. Unaweza hata mpa shilingi 10 anaenda kwa chang'aa alafu anafanya vile unataka, lakini huwezi cheza na akili ya mtu ambaye ameenda shule.
So tell somebody going to school is good.
Kwa hivyo ambia mtu kwenda shule ni mzuri.
Sasa umenuna nini? Mimi nilikataa usiende shuleni. Tell somebody it is good to go to school. Mwambie hapo.
Mwambie mtu ni vizuri kwenda shule.
Mwambie hapo. Yes. It is good to go to school.
Ni vizuri kwenda shule.
Because it makes you to have a strong, you in school, you are trained to hold on to information.
Kwa sababu inakufanya shuleni unafundishwa jinsi ya kushikilia maarifa.
The books in the school train the head
Vitabu shuleni vinafundisha kichwa
to have the ability to decide.
kuwa na uwezo wa kuamua.
Are we there?
Tuko pamoja?
That's why depending on the kind of decisions you are going to make,
Ndio sababu kutegemea na aina ya maamuzi utakayofanya,
you have to take more years in school.
ni lazima uchukue miaka mingi zaidi shuleni.
If you are going to be a doctor,
Kama utakuwa daktari,
you must stay in school more than the person who is going to be a teacher.
lazima ukae shuleni zaidi ya mtu ambaye atakuwa mwalimu.
If you are going to be a pilot, you have to take more time in school than the person who is going to drive a car.
Kama utakuwa rubani, lazima uchukue muda mrefu zaidi shuleni kuliko mtu ambaye anaenda kuendesha gari. Kwa sababu
Because as much as both of them are drivers, but the one up there, the chances of death during an accident is 100%.
ingawaje wote ni madereva, lakini yule ambaye ako huko juu, uwezekano wake wa kufa wakati wa ajali ni 100%.
So he needs to make better quality decisions.
Kwa hivyo ni lazima awe na uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo bora kabisa.
Mwambie yeye tena, kwenda shule ni mzuri.
Kwenda shule ni mzuri.
It is good to go to school.
That's why when the two mega prophets were blessing us, they also said, you get what? No, not jobs, tuition.
Ndio sababu wakati manabii wa Mungu alikuwa anatubariki pia wakasema kwamba uweze kupata karo ya kwenda shule.
Upate pia nini? Karo. Because God wants us to go to school. It develops the head.
Maana Mungu anataka tuende shule, inakuza kichwa.
Tuko pamoja?
Yeah.
This is my daughter, very powerful. Na wewe, si ungeenda Sunday school nipatane na wewe huko. Enda huko alafu nitakuja. Enda tu huko. So now listen to me.
Sasa nisikilize.
Enda tu huko alafu nitakuletea hiyo mambo yetu. Mambo yetu nitaleta huko. Mambo yetu nitaleta huko. Kimbia tu Sunday school. So now listen to me.
Sasa nisikilize.
Unasikia nani? Si ndio? Because some of us, when people were going to school, we were herding goats, right?
Wengine wetu watu wakienda shule tulikuwa tunachunga mbuzi.
But there's something called willpower.
Lakini kuna kitu kinaitwa nguvu ya kuamua.
That thing is very important.
Hiyo kitu ni muhimu kabisa.
Because God has given that thing to each and every one of us.
Kwa sababu Mungu amepeana hiyo kitu kwa kila mmoja wetu.
Each. It is because we have willpower.
Ni kwa sababu tuna nguvu ya kufanya uamuzi.
That's why you cannot be saved by Jesus by force.
Ndio sababu huwezi okolewa na Yesu kwa lazima.
That's why God has to give you information to be able to choose.
Ndio sababu lazima Mungu akupatie ujumbe ndio uweze kuchagua.
So one thing you must develop is the power of choice.
Basi kitu moja lazima ukuze kabisa ni nguvu ya kufanya chaguo.
You must choose.
Lazima uchague.
That's why Joshua says, choose ye today whom you will serve.
Ndio sababu Yoshua anasema, chagueni leo yule mtakayemtumikia.
That's why we are taught that you choose heaven or hell. The power of choice.
Ndio sababu tunafundishwa kwamba tuchague jehanamu ama mbinguni. Ni nguvu ya kuchagua.
That's why you choose when to marry.
Ndio sababu unachagua ni wakati gani utaoa.
And you choose whom to marry.
Na unachagua ni nani utakayemuoa.
Because some people tell me, me, I'm waiting for God to choose for me.
Maana watu wengine wananiambia, mimi nangojea Mungu anichagulie.
It's not the wife of God, it's your wife.
Sio mke wa Mungu, ni mke wako.
Greet somebody.
Salimia mtu.
Ni kweli? You choose. So sometimes some of the problems we have is because we did not choose. Or if we ever chose, we chose badly. And the worst thing you can do, Olivia, is to fail to choose. To fail.
Kwa hivyo wakati mwingine
That's stupidity actually. Hata sasa tuita tu hiyo na jina lake ujinga. When unasema ati mimi sasa nawacha tu, mimi sioni kama nitachoose. Hiyo sasa inaitwa nini? Ujinga. Because you can't say that. Because God has given you the power to do what?
huwezi sema hivyo.
To choose.
Maana Mungu amekupatia nguvu ya kuchagua.
So, could it be that our problem, we never choose?
Kwa hivyo je, inaweza kuwa kwamba shida yetu huwa hatuchagui?
We are given information, but we never choose at all.
Tunapewa ujumbe lakini hatuchagui wenyewe.
Sema unajua mimi sijui kwa nini dhambi imenikalia.
Tunasema I don't know why this sin is really overtaking me.
You know, before I got born again, I used to be angry.
Najua kabla niokoke nilikuwa nakasirika, na hata mpaka sahi sasa niko kwa wokovu miaka 5.
And even up to now, I'm now in salvation 5 years. I don't know. You know, this anger, it came from our forefather.
Najua hii hasira ilitoka kwa babu yetu.
So that's why it can't leave me.
Kwa hivyo ndio sababu haiwezi niacha.
You can choose.
Unaweza chagua.
And once you choose, you say, I am now born again.
Na ukishachagua unasema sasa nimeokoka, hii hasira haitaendelea.
This anger will not continue. So the next thing is, Pastor, tell me, I'm now born again.
Kwa hivyo kitu kinafuata ni mchungaji, niambie sasa nimeokoka, sitaki kukasirika, nifanye nini?
I don't want to be angry. What do I do? Then I'll tell you what you do.
Alafu nitakwambia kile unafanya.
Begin to pray every day.
Anza kuomba kila siku, soma Biblia kila siku, nenda kwa ushirika kila siku.
Read the Bible every day. Go to fellowship every day. Before you know it, the anger will be gone.
Kabla ujue hasira itakuwa imeenda.
That's the truth.
Ndio kweli huo.
But tunakaa tu lazily, lazily, alafu tunasema unajua mimi sijui kwa nini hii tamaa hainiachi. No, you have to choose to fight it. You have to choose.
Lakini kukaa tu, you're sitting around lazily and then you're waiting for the anger to leave you, it will not.
You have to choose to fight it.
You have to choose to fight it.
If you don't choose, it will still be chosen for you.
Usipochagua bado utachaguliwa.
Yes.
Ndio.
Unafikiria hutaanguka? Utaanguka bado.
Do you think you will not fall? You will fall.
Even I have decided to follow who?
It's a decision.
Hata wimbo unaimba nimeamua kumfuata Yesu ni uamuzi.
We have the power of choice.
Tuko na nguvu ya kuchagua.
So you can imagine the power of choice these people had.
Kwa hivyo unaweza kuwazia tu ile nguvu ya chaguo ambayo hawa watu walikuwa nayo.
You can just imagine. How much did they choose?
Hawa walichagua kiasi gani?
Walimaanisha aje?
How serious were they?
15 years jamaa hawajaanguka. Hakuna mahubiri, hakuna nothing. Lakini wanasema tulibatizwa, tulitubu, haturudi.
15 years they have not fallen, they are standing, they are saying we have repented, we decided we will stand.
I have had some foolishness, a lot of it.
Nimesikia ujinga mingi sana.
A lot of foolishness.
Ujinga nyingi sana.
Eti mtu anasema, unajua mimi shida yangu
Eti somebody says, you know my problem
ni tamaa tu.
is just this lust.
Hii tamaa tu. Mimi siwezi kukaa kwa nyumba na opposite sex ni survive.
This lust. I cannot stay in the house with an opposite sex and survive.
Wewe ni mjinga.
You are just a fool.
Hebu tusalimiane.
Tusalimiane.
Ukiongea hivyo actually unaongea tu ujinga wako.
If you say that, you are really speaking out your foolishness.
Because
Kwa sababu
I didn't get born again from a tree. I was not just cut out like this and I became a preacher. No.
sikukatwa tu hivi kwa mti alafu nikakuwa mhubiri.
No.
Hapana, hapana.
I was a young man
Nilikuwa kijana.
growing like all young people.
Nikikua tu kama vijana wengine wote.
Then somebody told me there's something called salvation.
Alafu mtu akaniambia kuna kitu kinaitwa wokovu.
I didn't like it.
Sikupenda.
Because the so-called born again were coming to us who are not born again to sin with us.
Kwa sababu hao ambao walikuwa wanajiita wameokoka walikuwa wanakuja kwetu ambao hatujaokoka kutenda dhambi na sisi.
So I said it is not there, it is nonsense, it is imagination.
Kwa hivyo nikasema hakuna hiyo. Hiyo ni upuzi, ni fikra za watu tu.
But somehow, let God be God.
Lakini kuna tu vile acha tu Mungu awe Mungu.
Somehow God convinced me that no, this thing is true. In fact, let me tell you my original argument during that time.
Kuna tu vile Mungu alinishawishi kwamba hii kitu ni kweli. Hata nikwambie vile mimi mwenyewe nilikuwa nawaza wakati ule.
Samuel, this is what I said in my heart.
Hii ndio nilisema kwa moyo wangu.
There is no fake without original.
Hakuna bandia kama hakuna ile asili.
So I said, if these people are walking like this, they're saying they're born again and this thing is fake. I said, I know there is original salvation.
Kwa hiyo nikasema ikiwa watu wanatembea hivi na wanasema wameokoka na ni bandia, basi najua lazima kuna ile wokovu asili.
So you can imagine I'm sinning, I'm sinning, I'm in sin.
Kwa hivyo unaweza wasia tu kwamba natenda dhambi, niko ndani ya dhambi.
A young man in sin.
Kijana mwenye ako kwa dhambi.
But in the evening I pray.
Lakini jioni ninaomba.
And this is what I tell God.
Na hii ndio ninamwambia Mungu.
God, the day you save me, I will not be this stupid.
Mungu, siku yenye utaniokoa sitakuwa hawa watu hawa.
And I'm in sin.
Na niko ndani ya dhambi.
Nani, we are able to decide.
Tuko na uwezo wa kuamua.
Tuache mchezo.
Let us stop joking.
We are able to decide to serve God and just serve very well.
Tuko na uwezo wa kuamua kumtumikia Bwana na kumtumikia tu vizuri kabisa.
Yes, we are able.
Tuko na uwezo.
Hii ujinga hii ati watu wamekaa tu ati wao wadecidingi ati anaanguka ati we fall down and we get up. That is nonsense.
Hii upuzi ya watu wamekaa tu kuanguka na kusimama, huu ni upuzi huo.
I'm not born again.
Sijaokoka.
But somebody has told me that people born again and I put him off.
Lakini mtu ameniambia kwamba watu huokoka na nimemzima kabisa.
Because I see people who are claiming that, but in what I know is sin, they come, we do together.
Maana nimeona watu ambao wanadai hiyo. Kwa kile ambacho mimi najua ni dhambi, wanakuja tunafanya pamoja.
And then they go back and say, born again, born again.
Halafu wanarudi kwa wanasema wameokoka, wameokoka.
But I began an argument.
Lakini nikaanza kubishana.
If this is fake, there must be some original.
Kama hii ni bandia lazima kuna ingine asili.
So I began praying alone.
Kwa hivyo nikaanza kuomba peke yangu, peke yangu.
Alone. And a very short prayer. I said, Lord, the day you save me, haitakuwa mchezo, itakuwa kuokoka ya kweli.
Na ni maombi mafupi kabisa. Nikasema Bwana, siku yenye utaniokoa, it will not be a joke. It will be a real salvation.
So that way, I began to desire, but still in sin.
Kwa hivyo kwa njia hiyo nikaanza kutamani, lakini bado nikiwa ndani ya dhambi.
Still in sin. Until one day, I now decided, let me now go.
Hadi siku moja.
I've heard, because they used to, thank God for those who go for evangelism outside, because that's how I heard the gospel.
Shukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao huwa wanaenda uinjilisti kule nje, maana hivyo ndio vile nilisikia injili.
Evangelism outside is, no wonder the Holy Spirit loves it.
Uinjilisti nje ni ya nguvu sana, ndio sababu Roho Mtakatifu anaipenda.
So, they were preaching.
Kwa hivyo walikuwa wanahubiri.
Jazeni hizi viti, hivyo hivyo. Sina time. So now, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Sasa
So now,
basi sasa
I hear them preaching.
ninasikia wanahubiri.
They are preaching.
Wanahubiri.
And then I say,
Alafu nasema
I'm planning.
I'm planning that I think now I need to get saved. I'm not saved yet, but I'm planning.
Ninapanga kwamba nafikiri sasa nahitaji kuokoka. Sijaokoka lakini ninapanga.
So they are preaching.
Kwa hivyo wanahubiri.
Then I say,
Alafu nikasema
the day to get saved will be in church.
siku ya kuokoka itakuwa kanisani.
So on Sunday, I think now I just need to go get this thing.
Kwa hivyo Jumapili nafikiri sasa nahitaji niende nipate hii kitu.
Remember, I'm outside there. And I believe that's the way the Holy Spirit speaks to people.
Kumbuka niko huko nje. Na ninaamini hivyo ndio vile Roho Mtakatifu huwa anaongea na watu.
The Holy Spirit of God was just convincing my soul.
Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa anashawishi tu moyo wangu.
I don't want to tell you many stories. It's not time for my testimony. I'm just talking about this.
Sitaki niwaambie hadithi nyingi.
15 years, they maintain their decision. 15 years.
Ninawaambia tu hii ya kwamba miaka 15 walishikilia uamuzi wao.
15 years.
Miaka 15.
That's what I'm saying.
Hiyo ndio nilikuwa nasema.
So now,
Sasa
I said, however, I hear them.
nikasema hata hivyo ninasikia kwamba leo ni Alhamisi.
Today is Thursday. I hear them.
Nasikia wao
But today is Thursday.
lakini leo ni Alhamisi.
Let me just go to listen to what they are saying as I prepare for salvation on.
Acha tu niende nisikie vile wanasema ninapojiandaa kuokoka Jumapili.
Yes. And even when I'm sinning, I'm saying to myself, these are the final sins.
Na hata vile natenda dhambi najiambia mwenyewe hizi ndio dhambi zangu za mwisho.
These are the final sins I'm doing.
Hizi ndio dhambi za mwisho zenye nafanya.
Because I know when I go there, it will be an about turn.
Maana najua kwamba nikienda huko nitakuwa nimebadilika kabisa.
So I go there.
Kwa hivyo ninaenda huko.
I said, let me just listen to it. But of course, my salvation is on Sunday.
Nikasema acha nisikize tu.
I'll go. I know where they fellowship. I'll go there.
Lakini wokovu wangu ni Jumapili. Najua mahali wanashiriki nitaenda huko.
So I go there.
Kwa hivyo naenda huko.
So the preacher preached.
Mhubiri akahubiri.
Somehow I didn't catch everything. I don't even remember what he was saying.
Kidogo sikushika kila kitu.
Because I had my decisions there.
Hata sikuwa najua na sikia kile ambacho alikuwa anasema, nilikuwa nishafanya uamuzi wangu mimi.
Then he now calls those who want to receive Jesus.
Alafu sasa anawaita wale ambao wanataka kupokea Yesu.
And then I talk to myself.
Alafu nikajiongelesha.
But he's already calling those who want to receive Jesus.
Tayari anaita watu ambao wanataka kupokea Yesu.
Why wait up to Sunday?
Kwa nini ningoje mpaka Jumapili?
And he's already calling now.
Na tayari anaitana sahihi.
So I said, let me go.
Kwa hivyo nikasema acha niende.
And we were only two people, two young men.
Na tulikuwa watu wawili tu, vijana wawili.
So I went forward.
Nikaenda mbele.
The other young man was crying as he was coming.
Yule kijana mwingine alikuwa analia akikuja.
And then me, I just walked casually.
Alafu mimi nikatembea tu kikawaida.
I still remember I had a black T-shirt.
Bado nakumbuka nilikuwa na t-shirt nyeusi
And I may forget the color of the trouser, but with sandals.
na longi sikumbuki vizuri, lakini nilikuwa nimevaa champali.
Champali. So, I was walking. I still remember I was just walking like this.
Nakumbuka bado nilikuwa natembea tu hivi.
But the young man was crying.
Lakini yule kijana mwingine alikuwa analia.
So our preacher looked at the young man and looked at me and saw that I don't look serious.
Sasa mhubiri wetu alimwangalia yule kijana, akaniangalia mimi akaona ni kama mimi sijamaanisha.
But the other young man looked serious because he was crying.
Lakini yule kijana mwingine anakaa amemaanisha, maana yeye alikuwa analia.
So he told the young men that were with him.
Kwa hivyo akaambia wale vijana ambao walikuwa pamoja naye.
So first of all, he asked us, young man, what do you want? I said, I want to receive Jesus.
Kwanza kabisa akatuuliza, kijana unataka nini?
And then you?
Nikamwambia nataka kuokoka.
Oh, me I feel sick. I want you to pray for me, please.
Alafu yule mwingine akauliza akasema mimi nasikia niko mgonjwa nataka uniombee.
So he saw the guy is more serious. I don't look serious.
Kwa hivyo akaona yule jamaa amemaanisha kuliko mimi, mimi sikamaanisha.
Because also they used to believe that young men are not serious people.
Maana walikuwa wanaamini kwamba vijana ni watu ambao hawajamaanisha.
It is a lie.
Ni urongo huo.
Wajinga ni wajinga tu.
Fools are just fools.
Young men can be very serious. I'm one of them at that time.
Vijana wanaweza kumaanisha kabisa, mimi mmoja wao siku hizo.
So,
Kwa hivyo
he's crying. So the preacher said, this one is serious. Nani, nyinyi muongee na huyu, talk to this one. It doesn't look very serious. Talk to him that it is important to be serious.
akawaambia wale wengine, hebu muongelesheni, anakaa ni kama hajamaanisha, muongelesheni elewe kwamba ni ya kumaanisha hiyo.
So he called the serious one and he talked to him and then prayed for him very powerfully.
Kwa hivyo akamuita yule ambaye alikuwa amemaanisha
Lord, heal this young man. Prayed for him. But me, he told the young man, you pray for him. So me, I was prayed for by the young man.
na akamuongelesha na akamuombea, akamuombea kabisa kabisa. Lakini mimi akaongelesha wale vijana wengine akamwambia niongelesheni, waniongeleshe mimi maana sijamaanisha.
Now, this is what the young man asked me. What do you want to say? I want to receive the Lord. Oh.
Sasa hii ndio vijana waliniuliza mnataka nini? Nikamwambia nataka kupokea Bwana.
They told me that that's a very good decision. That's very good.
Wakasema huu ni uamuzi mzuri kabisa huo.
That's very good. You have decided? Yes.
Umeamua? Eh, nimeamua.
And then they told me, okay, lift up your hands.
Alafu
They led me into the salvation prayer, just like the one we have received right now.
wakaniambia inua mikono juu, wakaniongoza kwa ombi la toba kama hilo ambalo tumetoka kurudia saa hii.
They led me.
And then I remember that young man.
Tumeongeza.
He's still alive.
Alafu nakumbuka huyo kijana bado yuko hai, ananikumbuka.
He remembers me and remembers that day. We always meet.
Na anakumbuka hiyo siku. Huwa tunakutana.
I think he's somewhere in South Africa, I'm not sure.
Nafikiri yuko mahali Afrika Kusini, sina hakika.
He's still my friend.
Bado rafiki yangu.
So when we meet, we always talk about it. But after I had said the salvation prayer, he told me, now,
Kwa hivyo huwa tunakutana na tunaongea kuhusu. Baada ya kurudia ombi la wokovu sasa akaniambia,
what you have got is very precious.
kile umepata ni kitu cha dhamana sana.
Don't allow anything to take it away.
Usiruhusu chochote kikunyang'anye.
That's the only thing he told me.
Hiyo tu ndo aliniambia.
And then the other young man told me, now, you know, you used to do bad things.
Alafu yule kijana mwingine akaniambia,
I said, yes.
sasa unajua ulikuwa unafanya mambo mabaya. Nikasema ndio.
But are you aware that now you cannot go back to those things? You cannot.
Lakini je, unajua kwamba sasa huwezi rudia mambo hayo?
You have to leave it. I said, yes, I agree.
Huwezi, lazima uyaache. Nikasema ndio, nakubali.
Yes.
Ndio.
And I had a bangle in my hand.
Na nilikuwa na bangili kwa mkono.
And they asked now, what is this bangle for? I said, this one, I just always put it on, to look handsome. I said,
Na akaniuliza bangili ni ya nini? Nikamwambia huwa navaa tu ndio nikae mzuri.
then you're handsome for who?
Akauliza mtanashati ya nini?
I said, just handsome. I'm a young man. He said, but it will not be useful because now you will not be looking at the opposite sex.
Kamwambia wakupendeza, tunajua mimi kijana. Alafu akaniambia unajua sasa hautaitumia maana hutakuwa unaangalia jinsia ile nyingine.
I said, that is okay. So he said, can we remove it?
Nikasema hiyo ni sawa.
I said, yes.
Kauliza je, tuitoe? Nikasema ndio.
So they removed it and they remained with it.
Kwa hivyo wakaitoa. Wakabaki nayo.
Then they left me now to go.
Alafu wakaniacha niende hivyo tu.
Just like that. Just like that.
Hivyo tu.
I didn't fall down. I didn't roll on the ground.
Sikuanguka chini. Sikubingiria kwa mchanga.
I didn't cry that day.
Sikulia hiyo siku.
Of course, later on I would cry.
Baadaye ningelia baadaye, lakini hapo sikulia.
But that day I didn't cry. But I made something called a decision.
Lakini nilifanya kitu kinaitwa uamuzi.
Because I remember when I came from there and went into the house, the first thing I did, I began to remove anything that I knew was not right and place into the toilet.
Maana nakumbuka nilipotoka pale na nikaenda kwa nyumba yangu. Jambo la kwanza nilifanya, nilianza kutoa kila kitu ambacho nilijua kwamba si kizuri, nikatupa chooni.
I began with the bottles, some of you know my testimony, the bottles of Guinness that we had stolen from the market somewhere and hid under the bed. I began to take them and throw them out, throw them out, throw them out. I went to my album, I had a big album of photos, girls, what, those nonsense. I began to throw them out, throw them out, throw them out, and burned some. I had a lot of music, those things.
Nilienda nikachukua zile chupa za pombe.
Those days we used to use cassette, before CD came in. And so I took anything. I only remained with one because I had only one gospel cassette of Mary Atieno, only that. The rest were not all the nonsense in the world as you can know.
Nilikuwa na takataka yote ya dunia, zile chupa za pombe tulikuwa tumeiba kwa duka, zile kanda za kaseti ambazo tulikuwa tunatumia siku zile za miziki ya kidunia.
Yes.
Nilikuwa nimebaki na moja tu ya Injili, hiyo ndio nilibaki nayo.
Miziki ya kidunia ya aina yote, ya aina yote, ya aina yote.
Ya aina yote, aina yote, ya aina yote.
Yes.
Ndio.
Lingala. Those days it was sukus.
Lingala.
If somebody listens outside there and I say sukus, they know which age sukus.
Kama kuna mtu anasikiza kule nje anasikia sukus, unajua ni miaka gani hiyo?
That was the dance. The dance was called what? Sukus.
Hiyo dance ilikuwa inaitwa sukus.
Yes.
Ndio.
Much of it was coming from DR Congo.
Nyingi sana ilikuwa inatoka DR Congo.
So I had all that.
Kwa hivyo nilikuwa na hizo zote.
Luambo Luanzo Makiadi, you know, those things. Did you hear such a thing? Oh, you heard also. But you are young. So now those ones, I had all, that my rack was full of them.
Nilikuwa nimejaza kabisa, nimezipanga.
In fact, much of my money went to music.
Hata hivyo pesa zangu nyingi zilikuwa zinatumika kwa muziki.
And there was a foundation for it, which is not for today. So now, when I came from that crusade, I don't, Amimo, wewe mulicheza hiyo mavitu?
Na kulikuwa na msingi iliwekwa kwa hiyo ambayo si leo.
Wewe ulikuwa wakati wa sukus? Yeah? Inde moni hiyo nani, anaitwa nani? This guy is called who? Kanda Bongo Man. Yes, those days. Si ndio? Kuna watu wanajua hizo maneno. So we were in that.
Tulikuwa kwa hizo.
Deep, deep inside. So when I came from that crusade, I took all those things.
Tumezama kabisa. Kwa hivyo nilipotoka kwa huo mkutano, nikachukua hizo vitu zote, Pepe Kale zote nikatupa.
Pepe Kale, tupa huko. Kanda Bongo Man, tupa huko.
Kanda Bongo Man zote nikatupa huko.
And everything, all those nonsense. I took tupa, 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 kwa choo, kwa choo.
Kila kitu, hiyo upuzi yote. Na nikatupa, I threw them inside the toilet.
And then I went to the album, all the photos, some photos, we were taking photos when we were naked, some photos with women, what, all those things, take, put, throw, throw away, throw away. Hakuna mtu amenifundisha kwa crusade nifanye hiyo. Ninatumia tu kitu inaitwa decision.
Now nobody had taught me in the crusade that I should do that. I was only using something called a decision.
That's why when I see in church, somebody comes and says, I'm born again, goes back to a girlfriend, I feel so bad.
Ndio sababu ninapoona kanisani mtu anakuja na kusema nimeokoka, halafu anarudi kwa msichana tena, nasikia vibaya sana.
That's Afadhali udanganye wanadamu.
You better lie to human beings.
Why cheat God? Afadhali play with the minds of your fellow human beings.
Why do you lie to God? Afadhali ucheze na akili za wanadamu.
Why come to the house of the Lord, claim that you have repented, and go do the same thing?
Mbona uje kwa nyumba ya Mungu udai eti umetubu, alafu uende ufanye mambo yale yale tena?
Why?
Kwa nini?
Even a little fear of God should tell you,
Hata tu hofu ya Mungu peke yake inafaa kwambie, ukifanyia wanadamu namna hiyo hawatakubali.
if you do that to men, they will not accept you. They will not accept you.
Hawatakukubali.
So when I hear today, young men wanakuja wanasema unajua, and then wengine tunawapapasa tunasema unajua they are still young, eh?
Kwa hivyo ninaposikia siku hizi
But hakuna kitu kama hiyo.
young men, they come and they say no, and we are still pampering them.
I was a young man. I was not married.
We say that they're young. No, mimi pia nilikuwa kijana siku hizo.
Let me tell you something I told God.
Na hata nikwambie kitu ambacho nilimwambia Mungu nikiwa mdogo bado.
When I'm young, I'm now born again.
Sasa nimeokoka.
I told God, I've been very immoral.
Nilimwambia Mungu, nimekuwa msherati sana.
Been very immoral.
Nimekuwa msherati sana.
But now that you have saved me, I will never touch a woman
Lakini sasa kwa kuwa umeniokoa, sitawahi gusa mwanamke isipokuwa nimeoa.
unless I'm married. Hakuna lesson ya kucounsel vijana. We are dealing with sick human beings called Christians.
There is no lesson for counseling the youth.
No counseling.
Tunashughulika na wanadamu ambao wako na shida tu.
No counseling. I just told God,
Nilimwambia tu Mungu bila ushauri, you have saved me.
umeniokoa. Nimeondoka kwa ile kitu.
I have come out of that thing.
I'm not going back.
Sitarudi kamwe.
And do you know, women in church came to seduce me.
Na unajua wanawake kanisani walikuwa wanakuja kunitongoza.
Because they saw I'm very serious, always outside, always going for the gospel. So they came to look for me. Women that I got in church, that I feared, I honored, that they are the children of God. Now, this is now my group. Again, they came.
Maana waliona nimemaanisha kila wakati nimeenda nje, nimeenda kushuhudia, nimeenda kuhubiri. Wanawake ambao niliwapata kanisani wamekomaa kabisa, wanaona mimi ni mdogo ndio nimeokoka, wanakuja kunitongoza.
One even came to my house at the fellowship.
Mmoja hata alikuja kwa nyumba yangu, eti ushirika,
At I have just come. You know, I saw you, you received the Lord, you were introduced as a guest in our church, so I've just come to fellowship.
eti nimekuja tu, nilikuona ulipokea Bwana, ulitajwa kama mgeni kwa kanisa letu, kwa hivyo nimekuja tufanye ushirika tu.
And you know, I was honest then.
Na nilikuwa nasema kweli tu mimi siku hizo.
And naive probably.
Nilikuwa hata sijui mambo mengi siku hizo.
So I welcomed them. I didn't know it's not right to be alone with a female. I mean, niyo nimeokoka, my friend. I don't know anything.
Sikuwa najua hata kwamba si vizuri kuwa peke yako na mtu wa kike.
I'm just a honest guy who has received the Lord.
Mimi ni mtu tu ambaye bado hata hajui mambo mengi, ndio nimepokea Bwana.
But what shocks me, we put food on the table like this.
Lakini kilichonishangaza ni kwamba tuliweka chakula mezani.
Wacha isemwe leo.
Let us say it plainly today.
I prepare tea for this fellowship.
Nikaandaa chai kwa ajili ya hii ushirika.
And then I'm in a bed sitter.
Halafu niko kwa nyumba tu ile room moja, bed sitter.
So when guests sit on the chair, I have to sit on the bed.
Kwa hivyo mgeni akikaa kwa kiti, mimi nakaa kwa kitanda.
And there's a little table in between.
Halafu kuna tu meza kidogo tu hapo mbele.
This animal is sending her feet onto my toes as we are drinking tea.
Huyu mnyama analeta mguu wake tu kwa vidole vya miguu yangu tu tunapokunywa chai.
I went out to the window and spit outside the window.
Nilienda nje ya dirisha, katema mate nje ya dirisha.
I said, hii mjinga hii anafikiria mimi ni nani? What does she think who am I am? What does she think?
Nikasema, huyu anafikiri mimi ni nani?
Anafikiri mimi ni mtu anaweza kunifanyia hivyo? Nilale na wewe?
Does she think that I'm a person who can do that to and then I sleep with you?
Mimi?
Really?
Unajua nimetoka wapi?
Do you know where I've come from?
Salimiane. Naona leo nimewapata wale wakora yangu hapa ambao wanajifanya. I'm telling you, no counseling.
Ninakwambia hakuna ushauri.
Mama Daktari, no counseling.
Hakuna ushauri.
I'm talking about 15 years, they repented, they didn't change.
Ninaongea kuhusu miaka 15 waliotubu na hawakubadilika.
And I'm relating my own experience to that.
Na ninalinganisha ushuhuda wangu mwenyewe na hiyo.
Nobody has told me, no, no, because today we teach them, That now, no, don't sit with opposite sex alone because people will think you are still immoral and with that will destroy your testimony.
Hakuna mtu ameniambia, maana siku hizi watu tunawafundisha
There was nobody to teach me that.
kwamba usikae na mtu wa jinsia nyingine, maana watu watafikiri wewe ni msherati, alafu sasa itaharibu ushuhuda wako. Hakuna mtu alikuwa ananifundisha hiyo.
There was nobody. So I welcomed them.
Kwa hivyo nikawakaribisha.
And then we are alone in the house. Analeta mguu, anani? Ananikanyaga. Unajua that is seduction, si ndio?
Alafu tuko peke yetu kwa nyumba, she's bringing her foot and trying to step on my toe.
Yes.
Na unajua hiyo ni kutongoza. Na tuko peke yetu kwa nyumba.
And then another day, so this day, I think the enemy just thought, Mimi ni mtu mdogo mdogo wa kucheza nayo.
Alafu siku nyingine, siku hii
I think hata shetani alikuwa shocked, eh? Kama wewe ni mtu wa kuamua, hata shetani hajui wewe, anakusikianga tu.
I think even the devil thought I'm a simple person you can joke around with. If you are a person who cannot make decisions, even the devil does not recognize you.
So now, this other day, let me give you two episodes.
Hii siku ingine
There are many. There are very many.
ziko nyingi nyingi.
Yes. Even my own former girlfriends came to me at night.
Hata wasichana ambao walikuwa rafiki zangu awali walikuja kwangu usiku.
At night. And said, "Can we continue?" I said, "Not me."
Wakauliza tuendelee, nikamwambia hapana, si mimi.
Huyu jamaa mwenye alikuwa anakutongoza alipotea, mwenye ako hapa ni mpya.
The guy that used to seduce you, he got lost.
This is a new one. Yule mlikuwa mnalala na yeye alienda, hata hayuko hapa.
The one you used to sleep with is gone, he's not here anymore.
But let me just give you this one.
Lakini hata nikupatie tu hii.
Do we have people still making decisions in the house of the Lord? Really, really? Are they there?
Je, tuko na watu kwa nyumba ya Mungu ambao bado wanafanya uamuzi thabiti? Kweli wako kweli?
Because saa zingine wanasema, young people, unajua vijana. Uongo, they are playing with us.
Ni kucheza wanatuchezea.
I was a young man.
Nilikuwa kijana.
I've not met mama.
Nilikuwa sijakutana na mama.
I'm a young man in church.
Kijana bado kanisani.
Just got born again. So now this one, there is a wedding coming.
Kwa hivyo huyu sasa kuna harusi inakuja.
And I'm almost done.
Karibu namaliza.
A wedding is coming.
Kuna harusi inakuja.
So we have sent as young men to go decorate the house of the young man who is getting married.
Kwa hivyo tumetumwa kama vijana twende turembeshe ile nyumba ya kijana mwenye anaoa.
Unfortunately, three of us reported.
Bahati mbaya watatu wetu waliripoti, walikuja.
So it's me, because I was serious.
Mimi najua nilikuwa nimemaanisha nataka kutumikia Bwana, lakini wale wengine ni wasichana kwa kanisa yetu.
I want to serve God. But the others are girls in our church. Then I was told I decorate the bedroom.
Kisha nikaambiwa nipambe chumba cha kulala
And because this is the house of the young man, so the girls decorate the sitting room.
kwa sababu ni nyumba ya kijana. Sasa mimi wasichana watengeneze sebuleni huku.
So I finished my part.
Kwa hivyo nikamaliza sehemu yangu.
When I came to the sitting room, the other girl had gone.
Nilipokuja sebuleni, yule msichana mwingine alikuwa ameenda.
I asked this girl, well, Ameenda wapi?
Kamuuliza huyo msichana, where has he gone to?
Sema, no, she has been called to go and assist.
Kasema ameitwa
There is some work again in the church.
aende asaidiane, kuna kazi nyingine tena kanisani.
So we are remaining how many?
Kwa hivyo tumebaki wangapi?
Really.
Wawili.
So I went, completed.
Kwa hivyo nikaenda nikamaliza.
Then I came and sat down.
Halafu nikakuja nikaketi.
Let me demonstrate the power of decision.
Hata nikuonyeshe nguvu za kuamua.
So I went and sat. One of the chairs was like this.
Kaenda nikakaa, kiti kimoja kilikuwa hivi.
This is just next to the door to the bedroom.
Hii iko tu karibu na mlango wa chumba cha kulala.
And then there is this chair here,
Halafu kuna hiki kiti hapa.
here, to the door that goes out of the house.
Hapa inaenda kwa ile njia, mlango inatoka nje.
So I'm sitting here.
Sasa nimeketi hapa.
I've finished my work.
Nimemaliza kazi yangu.
Then the other girl
Halafu yule msichana mwingine
comes and sits here.
anakuja na kukaa hapa.
And then opens the cloth and then opens the legs like this to me.
Halafu anafungua nguo yake. Halafu anafungua miguu namna hii.
Kwangu.
Ananifungulia miguu hivi.
Alafu wajinga watasema I was tempted, tulikuwa peke yetu.
And then fools will tell us that I was tempted, we were alone.
I looked at her.
Nilimwangalia,
I laughed.
nikacheka.
I laughed.
Nilicheka.
Ajui anafanyia nani.
She did not know who she was doing that to.
I felt like hitting her on the head, but I was born again.
Nilisikia nimgonge kichwa, lakini nilikuwa nimeokoka, sikutaka nipige mtu.
I didn't want to hit anyone. So I just went out and didn't come back.
Kwa hivyo nikatoka tu nje na sikurudi tena.
Decision what? Making.
Kufanya uamuzi.
You can decide. But if you are wishy-washy,
Unaweza amua. Lakini kama wewe ni mtu wa kuyumbayumba,
you cannot walk with God.
huwezi tembea na Mungu.
15 years, they have not changed their minds.
Miaka 15 walikuwa hawajabadilisha mawazo yao.
No preacher.
Hakuna mhubiri, hawajabadilisha.
They have not changed. Remember, one Roho Mtakatifu, they have no Holy Ghost.
Kumbuka, hawana Roho Mtakatifu.
Later on, they would get the Holy Spirit. But at this time, just the power of will.
Baadaye watapata Roho Mtakatifu. Lakini kwa wakati huu ni uwezo tu wa kufanya uamuzi.
The power to stand with what you have decided.
Uwezo wa kusimama na kile ambacho umeamua.
I experienced it.
Nilishuhudia.
So there are many, many such stories. I don't have to.
bog you down with my life. But there are many such stories. I was tempted in all types of temptations. Even my friends, some of them went and bought beer and said, please come, we drink. I said, not me. I made a decision.
Nilijaribiwa kila njia.
I said, Nani, hebu mniangalie, I'm an adult. Mimi si mtoto. Mimi si mtoto tena.
Rafiki zangu wengine walienda wakanunua pombe wakaleta kunijaribu.
Nikiamua kitu nimefanya nini?
And I told them, just look at me, I'm an adult, I'm not a child.
Nimeamua. I'm an adult.
When I decide something, I've decided.
I'm not a baby.
Mimi si mtoto.
And I was not forced to do it.
Na sikulazimishwa kufanya hivyo.
I decided on my own volition.
Niliamua mwenyewe kwa hiari.
So hii ya kuamua na kurudi kwa dhambi hii ni gani?
So this one of deciding and going back to sin, which one is it?
Let's finish that session and then we'll pick it from there some other day.
Hata tumalize hiyo awamu, alafu tutaendelea siku nyingine.
The book of Daniel.
Kitabu cha Danieli, haraka kabisa tunapomaliza.
Very fast as we finish it. Is anybody getting blessed?
Je, kuna mtu yeyote mwenye anabarikiwa?
Who is getting blessed here?
Ni nani anabarikiwa hapa?
Yes. Book of Daniel.
Kitabu cha Danieli.
Daniel 1.
Danieli 1,
1:9.
1:9.
15 years.
Miaka 15
They repented, they changed.
walitubu, walibadilika.
And remember, we are just using basic numbers.
Nakumbuka
If we sit down, we may be shocked to find out it was more than 15 years.
tunatumia tu nambari za kimsingi, lakini tukikaa chini tunaweza gundua hata ilikuwa zaidi ya miaka 15.
No formal church.
Hakuna kanisa rasmi.
But they said we were baptized by John, we repented.
Lakini walisema tulibatizwa na Yohana, tulitubu.
They were still disciples.
Walikuwa wanafunzi bado.
To tell you that most of the people, the so-called Christians, are jokers.
Kwa kuambia kwamba wengi wa watu wa Kristo ni watu ambao ni mzaha tu wako nayo.
They can't decide a thing and stand with it.
Hawawezi kuamua chochote na kusimama nacho.
They are in this ministry.
Wako kwa hii huduma.
They are the first people that you can convince and begin to blackmail.
Hao ndio watu wa kwanza ambao unaweza washawishi na waanze kupaka tu.
And they have been in the ministry. They have gained in the ministry. They were nothing before they came.
Na wako kwa huduma. Wamekuwa kwa huduma, wamekuwa wamezama.
And then a little lie, they have changed.
Hawakuwa kitu kabla ya kuja, lakini uongo kidogo tu hivyo wameshabadilika.
No decision.
Hakuna uamuzi.
A little persecution.
Mateso kidogo tu.
Usiende kwa hiyo kanisa, hiyo kanisa ni mbaya.
Do not go to that church. That church is not good.
And they were healed there.
Na waliponywa huko.
No decision.
Hakuna uamuzi.
So social media plays with their heads.
Kwa hivyo mtandao ya kijamii inacheza cheza na akili zao.
Because even the liars in social media know these are wishy-washy. These ones have no stand.
Maana hata wale waongo kwenye mitandao ya kijamii wanajua kwamba hawa ni watu wa kuyumbayumba, si watu wenye msimamo.
That's why they play with you. They can show you just one photo and you are finished.
Ndio sababu wanacheza cheza na wewe, wanaweza kuonyesha picha moja tu na umeisha.
Tusalimiane. Even the devil worshippers that are using the social media
Hata waabudu shetani ambao wanatumia mitandao ya kijamii kudanganya.
to lie. Because, listen to me.
Kwa sababu, nisikilize,
You cannot say that the mightiest prophets of the Lord
huwezi kusema kwamba manabii wako zaidi wa Bwana
is on a plane
yuko kwa ndege
that is going for a surgery where? In India.
eti anaenda kufanyia upasuaji India,
And you are in the ministry, and on that monitor there, that one there.
na huko kwa huduma, na hapo kwa runinga, hapo hapo tu kwa runinga.
When the two mega prophets took us to Brazil, we showed you the same photo.
Wakati manabii wa Mungu walitupeleka Brazil, tuliwaonyesha picha hiyo hiyo, tulikuonyesha hiyo picha hiyo.
We showed you the same photo. Hamukuona?
Didn't you see it?
Okay, hamuongei sasa. Hamukuona?
Didn't you see that photo?
Wakati last year, see last year, not last year now.
Last year.
Now it is previous, eh? It is 2024. Si ndio?
Ni mwaka 2024 February.
February, si ndio? Si mlitoa pesa hapa mkanipeleka wapi? Ama mmesahau?
Have you forgotten?
Ah, no, tuongee, wacha kujidanganya. Si mlitoa fedha hapa mkanipeleka wapi? You took me where?
Mlinipeleka wapi?
To Brazil.
Brazil.
It was in Brazil where that jet was hired for our fathers
Ilikuwa ni kule Brazil ambapo hiyo ndege ilikodishwa kwa ajili ya baba zetu
to the next town.
waende kwa mji unaofuata.
2024.
Mwaka 2024.
And then when it happened, we brought the photo of the jet here.
Alafu ilipotendeka tuliwaletea picha hiyo ndege hapa.
Now, December, we are going to Menengai 8.
Sasa Desemba tunaenda Menengai ya 8.
A young man from Elgeyo Marakwet here puts on his Facebook the same jet that the two mega prophets are going for a knee surgery to India.
Kijana kutoka Elgeyo Marakwet hapa anaweka kwa Facebook yake hiyo ndege moja hiyo. Eti manabii wanaenda kufanyia upasuaji wa goti kule India.
And you believe it. The devil worshippers on social media know that you are wishy-washy. You have no stand. They know also.
Waabudu shetani kwenye mitandao ya kijamii wanajua wewe ni mtu wa kuyumbayumba, ndio sababu wanacheza na akili yako.
That's why they play with your minds. Hallelujah! That's why they play with you.
Ndio sababu wanakuchezea.
Decision is very important.
Uamuzi ni muhimu kabisa.
It's very important to decide.
Ni muhimu sana kuamua.
If you don't decide, the enemy will decide for you.
Usipoamua, adui atakuamulia.
One of the problems I've seen in church
Shida moja nimeona kwa kanisa
is that you serve with people
ni ya kwamba unatumika na watu
for 5 years, 7 years.
kwa miaka 5, miaka 7,
Then one day somebody comes with a little what?
alafu siku moja mtu anakuja na uongo kidogo tu hivi.
Lie like this. Na wote wamekuacha, wanasema ni kweli.
And all of them have deserted you. They have said that that one is yours.
Wote wamekuacha.
They have all deserted you.
Because they never do what? They never decide.
Kwa sababu huwa hawaamui.
Even the devil and his agents on social media know that these ones never decide anything.
Hata shetani na maajenti wake kwenye mitandao ya kijamii wanajua kwamba hawa huwa hawaamui chochote.
That's why I wanted to teach us about decision. 15 years, people.
Ndio sababu nilitaka niwafundishe kuhusu uamuzi watu.
15 years.
Miaka 15.
15 years since their repentance in the baptism of John, they have not changed. Paul comes to Ephesus, finds them, they are still maintaining their testimony.
Miaka 15 tangu wakati walipotubu na kupokea ubatizo wa Yohana bado wamesimama, hawajabadilika.
They are still maintaining their testimony. You find them, they say, I am still born again. I still love Jesus as my Lord and my Savior.
Unawapata wanasema bado nimeokoka, bado ninampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu.
And I don't know how many abuses they got.
Na sijui ni matusi ngapi walipata, sijui ni watu wangapi waliwakataa,
I don't know how many people rejected them. But they said, I have decided to follow Jesus.
lakini walisema nimeamua kumfuata Yesu.
I don't know how many times they were sick. They still maintained their testimony.
Sijui waligonjeka mara ngapi, bado walishikilia ushuhuda wao.
That's why in the book of Revelation, you see people in white.
Ndio sababu kitabu cha Ufunuo unaona watu wamevaa mavazi meupe.
And then there is a question, who are these people?
Alafu kuna swali, hawa ni kina nani?
He said, these are the people who have maintained the testimony of Jesus.
Anasema hawa ni watu ambao wamedumisha ushuhuda wa Yesu.
Let's read Daniel 1:9 and finish.
Acha tusome Danieli 1:9 alafu tumalize.
Tadayo, uamuzi ni muhimu. Uamuzi tu. Uamuzi hata kama mama amekuacha, uamuzi unaweza kukaa.
Decision, even if your wife has left you.
Uamue nitakaa bila kutafuta mwingine.
With the decision, you can even stay and decide that you will stay without getting another one.
Ama uamue nitapata lakini kwa time fulani.
And even you can decide that I will get but at a certain time.
Si ati unawekewa pressure.
Not that you are being mounted on pressure.
Unaweza kukaa
You can stay.
single mother, si ndio?
Mama mseja.
Na kijana yako Ray, unalea yeye, a powerful man, you are still here, you are going to the kingdom of God. Decision.
Uamuzi, uamuzi nasema.
Decision. Decision.
Uamuzi
Which my good Christians never do.
ambao Wakristo wangu hawa huwa hawafanyi.
And then they claim it is because we are young. I was young.
Halafu wanadai eti ni kwa sababu sisi ni wachanga.
I was young.
Nilikuwa mchanga, nilikuwa mchanga bado.
I was young.
Nilikuwa mchanga.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
I never touched. After my salvation, the first woman I talked to is sitting here.
Baada ya wokovu wangu, mwanamke wa kwanza niliongea naye ameketi hapa.
After my salvation, the first woman that I talked to
Baada ya wokovu wangu, mwanamke wa kwanza niliongea naye
is sitting right here.
ameketi hapa.
But some, they are in church, anatongoza huyu, anataka kuoa huyu, anatongoza huyu pia anataka kuoa huyu. You are a polygamist in church.
Wewe ni mtu wa wake wengi. You are here, you are seducing this one, you want to marry. You are here seducing this one also, you want to marry. Ndani ya kanisa.
Kuumiza wasichana kanisani, umetongoza huyu umewacha. Unaenda kutongoza huyu unawacha. Unaenda hata wasichana wakikaa peke yao wanasema, "Oh, alikutongoza hata mimi."
You are just going around breaking hearts of ladies in church.
Hata story yako watu wanakaa wanaongea kuhusu wewe.
When they sit together, they just discuss about you. They ask one another, did he seduce you also?
Oh, she said yes to you. Oh, she said yes to me. And you, even me, she has said we are still praying.
Oh, alisema ndio kwako na wewe? Hata mimi pia ameniambia bado tunaendelea kuomba.
Tusalimiane.
Let us greet one another.
Okay, wale wamekasirika mkasirike tu, lakini sisi tunasalimiana, sisi hatuna hasira na wengine. Nyinyi mkasirike, lakini bado tunawaambia muamue.
But we are still telling you, make a decision.
Muache kuwa wanafiki kwa nyumba ya baba yetu.
Stop being hypocrites in the house of our Father.
Yes, especially the things we are now seeing. These miracles, huwezi baki hauna muamuzi.
Haswa sana hivi tunaona sasa.
Not baada ya kuwa Menengai 8, huwezi kaa hapa hauna uamuzi.
With these miracles, you cannot remain without a decision. You cannot remain without a decision even after Menengai 8.
No.
Na hapana.
Not after seeing HIV AIDS healed.
Sio baada ya kuona ukimwi ukiponywa.
You cannot fail to have a decision.
Huwezi kukosa kuwa na uamuzi.
Daniel 1:8.
Danieli 1:8.
Huwa wanakunywa vitu ingine asubuhi. Let us read.
Tusome.
But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself.
Lakini Danieli alikusudia kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha kifalme na divai, naye akawaomba wakuu wa maafisa ruhusa kwa ajili ya kutojinajisi kwa njia hii.
Daniel purposed.
Danieli alikusudia.
Can you put NIV so because probably when people are not used the word purpose, NIV will give them another word.
Hebu tuwekee NIV. Labda watu hawajazoea hilo neno kusudia.
But Daniel resolved. What does it mean to resolve?
Lakini Danieli alikata uamuzi.
To make a quality decision.
Je, inamaanisha nini kukata kauli? Ni kufanya uamuzi ulio bora kabisa.
And do you know where he's doing it?
Na je, unajua ni wapi anaifanya?
He is a slave
Yeye ni mtumwa
who is told what to do.
ambaye anaambiwa kile anafaa kufanya.
And food has been brought.
Na chakula kimeletwa.
And the way people love food, food and the stomach.
Na vile watu wanapenda chakula, chakula na tumbo, watu wanapenda kweli kweli.
People love so much. For the food I will do anything.
Kwa sababu ya chakula nitafanya chochote.
Look at the resolve.
Hebu angalia tu uamuzi wake huyu.
A young man again. This is another young man.
Kijana mdogo tu tena. Huyu ni kijana mwingine tena mdogo.
These days, they watch a little celebrity.
Siku hizi wanatazama mtu mmoja mashuhuri.
Every young man now wants to be IShowSpeed.
Kila kijana sasa anataka kuwa IShowSpeed.
Even the hair, you will see people change the hair.
Hata nywele utaona watu wanabadilisha nywele.
No, no resolve.
Hakuna uamuzi.
So they basically live other people's lives, not their own life.
Kwa hivyo kimsingi ni maisha ya watu wanaishi.
They never live their own life.
Hakuna siku wanaishi maisha yao wenyewe.
And the time must come when you live your own life.
Na lazima wakati ufike ambapo unaishi maisha yako mwenyewe.
A time comes when you be you.
Wakati wa unafika ambapo unakuwa tu wewe, unaacha kuwa watu wengine.
You stop being others. So look at Daniel.
Kwa hivyo mwangalie Danieli akiwa utumwani na chakula kimeletwa.
In slavery, and food is brought. And the king says must be eaten.
Na mfalme amesema lazima kiliwe.
But by the time this food comes, the guy already made a what?
Lakini wakati chakula kinakuja,
A decision.
jamaa tayari alikuwa ameshafanya uamuzi
That the food being served here is not right.
kwamba hiki chakula kinacholetwa hapa si kizuri.
The type of life I see around here is not right.
Aina ya maisha ninayoona hapa si mazuri.
So I will be different.
Kwa hivyo mimi nitakuwa tofauti.
No wonder.
Na si ajabu.
Okay, have you ever asked yourself,
Je, umewahi jiuliza
when the king has a dream,
wakati mfalme anaota ndoto,
who got the revelation of the dream?
nani alipata ufunuo wa hiyo ndoto?
Who? It was Daniel, right?
Ilikuwa Danieli.
Have you wondered why?
Je, umewahi shangaa ni kwa nini?
When the fire is lit,
Wakati moto unawashwa,
you see Shadrach,
unaona Shadraki,
Meshach, and
Meshaki na Abednego.
where is Daniel?
Danieli yako wapi?
When you make a resolve, you become very powerful to God. You become a powerful instrument. God depends on you
Unapofanya uamuzi thabiti, unakuwa chombo cha nguvu sana kwa Mungu. Mungu anakutegemea
when you make decisions.
unapofanya uamuzi.
By the way, it's true also in society. When you make decisions, even the society learn to depend on you.
Hata hivyo ni ukweli hata kwa jamii, unapofanya uamuzi hata jamii inajifunza kukutegemea.
Yes, even the society. Yes. When you are a decision maker, when they realize that he always makes decisions, people will wait for you to make decisions because they know your word is A deed is a deed.
Wakati wewe ni mtu ambaye anafanya maamuzi, wakati wanatambua kwamba wewe ni mtu ambaye huwa unafanya maamuzi, Watu watakuwa wanangoja ufanye uamuzi kwa sababu
It's a title deed is a deed. Your word is the same as a surety.
wanajua kwamba neno lako ni hakika, neno lako ni kama cheti.
And when your decision is sure, you operate like God.
Na wakati uamuzi wako ni hakika, unafanya kazi kama Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni hakika.
Because the word of God is sure. God does not change what he has said.
Mungu habadilishi alichosema.
So God begins to walk with you.
Kwa hivyo Mungu anaanza kutembea na wewe.
Okay, God bless you.
Mungu awabariki.